Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hapa mkoani Ruvuma, hivi karibuni zimeleta madhara ya kukata mawasiliano katika kijiji cha Kitai na Ruanda vilivyopo halmashauri ya wilaya ya Mbinga, ambapo daraja la mnywamaji lilikatika. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme akiwa ameongozana na naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayesimamia sekta ya ujenzi, anaiomba wizara hiyo kujenga daraja la kisasa, huku mkurugenzi wa halmashauri ya Mbinga Juma Mnwele akielezea namna daraja hilo linavyoingizia pesa halmashauri.
Kutumia effort na nguvu yetu ndani ya mkoa tuliweza kurudisha daraja hili, lakini sasa ukiliangalia kwa kweli tunahitaji sasa tujenge daraja la kudumu, tuondokane na hili daraja la chuma, lakini vile vile daraja lenye uwezo wa kuhimili maji mengi yanayopita hapa kipindi cha masika, ili shughuli za uzalishaji mali katika migodi yetu zisikwame kipindi cha masika, lakini vile vile shughuli za usafiri na usafirishaji zisikwame. Jambo ambalo tunaomba, kwa sababu designing imekwisha kamilika, tunaomba tuletewe fedha ili sasa tuweze kujenga daraja la kudumu eneo hili, ili sasa liweze kupitika wakati wa mvua na wakati wa kiangazi, kwa sababu barabara hii ya kutoka Kitai kwenda Litui ni barabara muhimu sana katika uchumi, kwa sababu ndiyo barabara kubwa inayopitisha malori na magari mengine makubwa yanayobeba makaa ya mawe ambayo yanatumika ndani ya nchi na nje ya nchi.
Daraja hili kwetu ni muhimu sana. Ukiacha huduma za wananchi na mambo ya ujasiriamali, lakini daraja hili linasafirisha bidhaa muhimu sana ambayo inaipatia halmashauri pesa kwa maana ya ushuru ule wa huduma. Daraja hili linasafirisha makaa ya mawe, na kwa siku kwa wastani ambayo tunapata ushuru kwa siku tunapata magari 56. Sasa magari 56 kwa halmashauri tunapata kwa karibu kwa kila gari 30,000. Utaona namna gani ambapo daraja hili kama likiwa limesitishwa linavyoweza kuathiri uchumi wetu.
Hata hivyo, naibu waziri wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano anayesimamia sekta ya ujenzi Elias Kwandikwa anamwagiza meneja TANROADS mkoa kupeleka maombi wizarani ya kupatiwa fedha kwa ajili ya ujenzi.
Structure hizi tunaweza tukaendelea kuzijenga kwa umuhimu wa kuwafanya watu wanapitika, lakini pia tuzijenge kama ilivyo, kwa maana ya kwamba tutakapoanza ujenzi wa lami kilomita hizi 84 hatutabomoa tena hizi, yani zikae in a way kwamba tunaziweka, lakini ni sehemu ya kuanza kutekeleza ujenzi wa kilomita 84 ya barabara ambayo tayari imeshadesigniwa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema kwamba biashara ziendelee. Kutokana na makaa ya mawe tutapata fedha pia kama serikali, na fedha hizo ndio zinakwenda kujenga miundombinu. Lakini bado wananchi wanahitaji huduma mbalimbali huku ili kuweza kuvuka hapa, na kwa hali iliyoko hapa patakuwa ni hatari. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa kumalizia, kwa sababu mhandisi yuko hapa, aformalize siwe request maalum kwa ajili ya hapa. Na mimi nitahakikisha katibu mkuu anafanyia kazi zipatikane fedha ili sasa wakati daraja hili halijabomoka kabisa linaweza likatusaidia kutumika kidogo kidogo wakati tunafanya ujenzi wa daraja. Kwa hiyo alete tu hayo maombi sasa ya organize vitu. Kama ameyapeleka basi nimwelekeze tu katibu mkuu afanyie kazi, kwa sababu tunaona kwamba wananchi wanahitaji wapate huduma huku. Tutakuwa tumewatenga sana, mtashindwa kwenda kuwahudumia kule. Lakini bado hiyo biashara hii ya makaa ya mawe inaendelea itasimama. Kwa hiyo hatutaki tufike kule, na sisi ndio tumejipanga hivyo na ni kazi yetu hiyo.